Zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni Kariakoo. Sasa mataifa yote yanakuja pale Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Kwa hiyo nataka ukaifanye Kariakoo iwe 24 hours service yenye usalama wa biashara na wafanyabiashara pale. Kwa utakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako. Lakini nataka Kariakoo pawe international market, na kwa sababu mwaka huu mwisho mwisho tunamaliza yale majengo, wamachinga wanani waliokuweko pale wataingizwa ndani ya soko. Soko lizalishe, soko likusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia. Kariakoo kuna siasa pia. Sababu wakati mzozo huu umetokea, nilituma timu kwa siri, nendeni Kariakoo. Wamekwenda kuinterview wafanya biashara walioko Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma. Si tumeambiwa tu na viongozi fungeni maduka, tumefunga maduka. Tumeambiwa msiuze, hatuuzi. Lakini kuna nini ndani yake si hatujui. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani kuna siasa Kariakoo. Sasa ili kuondoa hizo siasa, nenda kawasikilize, kaa nao, juana nao, sikiliza shida zao na wasaidie kutatua shida zao, ili Kariakoo pawe eneo salama kwa biashara za kimataifa. Wafanya biashara wawe ndio rafiki zako. Nisije nikasikia mfanya biashara tunamtafuta waziri hatumpati. Hasa waziri wewe ambaye mdomo uko pepeta, unaweza kuongea, unaweza kutembea, unaweza kufanyaje. Kwa madamu hapo nilikuwa naelewa kuna uzito fulani kufanya hivyo, na ndio maana nikasema nimpeleke kwenye muungano na mazingira kule, atakwenda aseme na miti, apande, atie maji, afanyeje, azunguke, aone misitu, afanyeje, sijui atafanya hapo na bosi wake. Atavuka kuja Zanzibar, ajastawishe muungano, afanyeje, kuna kero aitafutie hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unakwenda biashara, nenda kafanya biashara. Sasa ni field, sio kazi ya ofisini, ni field, kuvaa kiatu njiani. Lakini katika kufanya kazi yako huwezi kuifanya peke yako. Lazima uwe na close connection na watu wa TRA. Uwe na close connection na mipango na uwekezaji. Uwe close connection na wizara nyingine ambazo kwa pamoja mnachangia biashara ya Tanzania kuimarika. Kwa hiyo in a nutshell, ukakae na mkuu wa mkoa mkapange mpango wa Kariakoo, the coming of Kariakoo. Mnaipangaje, itakuwaje, usalama utakuwaje? Lakini pale pia kuna suala la machinga, na ambao ndio wanaleta kero wakati mwingine. Wamezongea huku maduka mtu hauzi, mtu akisogea kuna machinga shachukua mzigo wake kwa mchina, au hata hao wenye maduka wenyewe wanawapa, wanauza mbele yao pale madukani, huko hakuuzwi. Na ndio maana wakiambiwa watoe risiti hawatoi, kwa sababu wanauza, lakini wanauza kwa machinga CAFD. Wao ndani wanasema si hatuuzi, mbele kuna machinga. Kwa hiyo nenda kasolve hilo. Kana mkuu wa mkoa, kana jeshi la polisi, muone mnaipanga vipi machinga, mnawapangaje? Kama mtafunga baadhi ya barabara jioni kuwapa nafasi wafanye biashara, lakini wawapishe wenye maduka wenye leseni ambao wanalipa kodi wafanye biashara zao. Machinga wafungieni barabara upande gani, mtaamua wenyewe na polisi, wafungieni, lakini na wenyewe wafanye kazi zao. Lakini jengine la Kariakoo. Recently nimeona clip mchina anapigana na mwenyeji, tena mwanamke. Mchina mwanamme na mwenyeji mwanamke, ngumi za kweli kweli. Nilipouliza kulikoni, nikaambiwa yule mchina naye anauza mitumba, biashara ya wenyeji, tena wenyeji vijana wetu hawa. Kwa hiyo hilo nalo kalitazama. Kama biashara haifai kufanywa na watu wa nje, wasifanye. Na sababu ni nini mpaka wale wanapewa leseni ya kufanya biashara za aina ile? Na kama hawapewi leseni, kwa nini wanafanya biashara za aina ile? Kwa Kwa hiyo nenda kayafanyie kazi. Na nitataka uniripotie kwangu kila baada ya miezi 3. Pate taarifa ya biashara inaendaje, Kariakoo kukoje, jumla kote kunaendaje. Na sio tu Kariakoo, wewe una dhamana ya nchi nzima. Kwa ushirikiano kwa karibu sana na wakuu wa mikoa tupate taarifa za biashara. Sambamba na hilo, nilishasema pale Kariakoo, nadhani mngechukua basi hatua ya kuwasajili tu waliopo. Nadhani kwa sababu wengine watapangwa kwenye masoko, usajili wao utajulikana. Lakini hata wale vijana wetu wa machinga, mwasajili mwajue who is who na nani anafanyia biashara wapi, ndipo mtakapowajua. Vinginevyo kutakuwa kuna vurugu tu pale Kariakoo. Kwa hiyo nenda kafanye, muwe na kanzidata. Na kwa bahati nzuri watoto wangu wa machinga wana organization nzuri sana, na hakika kanzidata wanayo. Mshare hiyo kanzidata, wao wanayo, serikali iwe nayo, ili muweze kufanya monitoring ya shughuli zao. Oh, Dr. Ashatu, nimekurelieve na mzigo huu wa biashara, sababu nimejua kwa